Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunazungumzia maisha ambayo sisi tunayoishi na mapenzi ambayo kwa watu ambao walotuzunguka. Mtangazaji wako ni mimi Kaborinho Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana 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 sana. Nipo na ndugu yangu hapa bwana, vipi?
Poa, niambie kama.
Safi, kwema?
Ah, fresh, nimefurahi kitambo. Kweli, adimu.
Jina unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Everett au Kateka. Ama Modo, na majina mengi sana.
Sawa sawa kabisa bwana, tunataka tuzungumzie kitu kimoja kwamba vijana wengi wanaoa, unavyofikiri wanaochukua kitu gani kinachosababisha wanaoa leo na kesho ndoa zinakufa? Sababu ni nini?
Bwana Kabo. Kwanza nicheke. Sababu ziko nyingi, lakini short kuna mambo mengi. Kuna kuto kujuana au hulka, unajua sometimes kuna wana kwa matamanio, unaona mshikaji wako kaoa na unatamani kuoa, unajua yani kuna vitu vingi, lakini simple ni kwamba katika maisha vijana wengi wanakuwa hawajaamua kuoa, wanakuwa wanaoa labda kuwaridhisha, especially labda katika maisha yetu tunatokea, familia zetu, nakuta dada kashachanga, shangazi kashachanga, mama kashachanga, wewe mshikaji uelewi, lakini unalazimika bwana Kabo oa. Sasa mwisho wa siku unaoa kwamba dada naye arudishe shoti za sasa. Hiyo ni sababu ya kwanza katika maisha yetu ya kiuswahili uswahili tunaoishi sisi ya kila siku. Umeona? Sababu nyingine ni kwamba watu hawajui darasa la ndoa. Hakuna darasa yale maadili ya zamani kama zamani wakati babako anamuoa mamako, mamangu na babangu, kulikuwa kuna maadili. Sasa hivi sio lazima tuchaguliwe wanawake wa kuoa, lakini kuna yale maadili ambayo unamaanisha kwamba kabla leo hii unataka kumuoa msichana, unataka kujua. Yaani wewe upo haupo kwenye uchumba na mtu unaoa tu, ni kwamba da rafiki yako kaoa, da sio poa, mwanangu Spy Chabi kaoa. Ah, ngoja mimi nioe. Si umeona mimi, wewe unanijua mimi. Mimi sijaoa, sina mtoto. Kwa sababu gani? Naamini kwanza wakati wa Mungu hujafika mimi kuoa. Kwa hiyo utakapofika nitaoa. Yani maana yake inabidi nitafute mtu. Mimi najizungumzia mimi personal, inabidi nitafute mtu ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano, nimjue anataka nini. Unasema siku zote get your best partner. Yani pata mtu ambaye mna mingo, yani mna catch up kwamba wewe unapenda hiki, yani anakujua, mnajua, yani mnajuana, unajua. So unaoa kwa miemuko. Sasa vijana wengi wanamuoa kwa miemuko, yani kwamba da, ngoja nioe, washikaji wanichangie nini, si unajua mimi nimeoa babu kubwa, sasa mademu, ngoja nioe wewe nijaze jaze watu, au katika kategori za wanawake wetu wa Kiswahilini. Lakini katika maisha ya kawaida mwanamke naye akifika muda fulani hajaolewa anapagawa, akuwa atamani ndoa sasa kama olewa, unajua ile na mimi ngoja niolewe, si unaelewa babu? Kwa inakuwa da, Aisha kaolewa na nikaolewa, mimi huyu lazima nimpate. Lakini sasa hujakaa kukaa kwenye ndoa, yani hujajiandaa. Ndoa maandalizi, unaelewa? Una understand ndoa umeoa. Kwa hiyo nikisema maandalizi unaelewa ni darasa kubwa, yani ndoa in short ni darasa kubwa ambao huwezi ukakaa tukaliongea hapa kwa dakika 5 10 likaeleweka. Ndoa ni darasa, lakini kikubwa kwamba hakuna maandalizi sahihi kwenye kuoa na ndoa kuvunjika ni kwamba vijana sasa hivi generation yetu hatuna uvumilivu kwenye ndoa.